وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu wa Mama Chuchu au Masjidi Nuru au Madinatu Munawwara, naomba kurudia darsa ambayo nilizungumza Masjidi Bilal, ambayo darsa hii inasema hivi: Kitmanul asrar min umuri al-fadil, kitmanul asrar min umuri al-fadila, kuficha siri ni katika mambo bora. Maisha tunayokwenda nayo yana siri nyingi sana. Maisha na dunia kwa ujumla inaendeshwa na siri. Alkaunij kulluha, alkaun wama fiha, dunia nzima na vilivyokuwemo ndani ya dunia vimebebwa hivi, vinaendeshwa na siri. Wayajibu likulli insanun, na inampasa kila mwanadamu ajue kuhifadhi siri zake mwenyewe na ajue kuhifadhi siri za wengine. Kama mtu hawezi kuhifadhi siri zake na siri za wengine, huyu si baba bora wala si mama bora, na hahitajiki nyumbani kwake, hata nje ya nyumba yake hatumuhitaji. Kitmanul asrar. Siri ziko za aina mbili, kuna asraru kull wa asraru juz'i. Kuna siri zote anazijua Allah peke yake, la yakhfa alayhi shay'un fi samai wal ardh, Kwake yeye hakuna kinachojificha ardhini wala mbinguni, anajua siri zote. Ya'lamu sirra wa akhfa. Lakini kuna asrar juz'i, siri ya kila mmoja wetu, na kila mmoja hapa ana siri zake, anajua mwenyewe. Mfukoni una 100,000, una 50,000, una hata 100, siri yako sisi hata hatujui. Lakini kuhifadhi siri kunasababisha maisha yaende. Kuhifadhi siri kunaleta amani na upendo. Hapa wote tumekaa kimya, tunatarajia kusikiliza darsa kwa utulivu na si vinginevyo. Kwa nini tumekaa kwa kutulizana? Kwa sababu tunaaminiana, kwa sababu siri hazijafichuka, siri ziko chini. Siri zingekuwa zinadhihirika, kila mmoja anajulikana siri zake, baadhi yetu tungekimbiana hapa. Unaweza ukamkuta mwingine ni mwizi tena kibaka. Kwa hiyo kaja msikitini, anavizia watu waondoke, abebe viatu aende zake. Lakini kwa sababu kuna siri hata humdhanii. Lakini kuna wengine pia usiku wanawanga wachawi na wanaingia msikitini. Kama ungemjua mzee huyu ni mchawi, hata kugusana naye karibu usingekubali, hata kupeana mkono. Ndivyo sivyo? Siri. Ungemjua mmoja wetu ni mzinzi amepitiliza, usingekubali apite kuadhini wala kusalisha hapa. Na ungejua tabia yake ni hii, ungesema hii sala haijakubalika, mimi narudia sala. Ndio maana hifadhi siri zako, hifadhi siri za wenzi wako. Ukihifadhi siri za watu, maisha yatakwenda. Ukivunja siri, ujue huna maisha na unaharibu maisha ya wengine. Ndio maana nikasema hifdhu sirr, kuficha siri ni jambo muhimu, na kama huwezi, huhitajiki popote, hufai. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal hata yeye ana siri zake, hataki malaika ajue wala kipenzi chake Mtume Muhammad hazijui siri za Mwenyezi Mungu. Maisha bila ya siri hayaendi. Hata wataalamu wa kuomba dua, ad-da'awat, wana siri katika dua. Dua nazo zina siri, ziko siri yake. Angalia miamala ya simu hii inahitaji siri. Ukienda benki watu wengi wameweka pesa, lakini kwa nini huwezi kudraw pesa za mwenzio? Sababu kuna serial number pale. Maisha ni siri. Siri. Na mtu anayekashifu siri ana jina baya, anayetoa siri huitwa munafiq. Na mtu anayetoa siri tu pia huitwa ana madhambi. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Atapata mtu dhambi kwa kusimulia kila kile ambacho amekisikia. Kuna mambo mengine lazima yawe siri, siri za Mwenyezi Mungu, kaona hizi ziwe siri. Lakini na Mtume salama ziko siri zake, sahaba wengine vipenzi wake hawajui, kawaficha na kaondoka nazo. Lakini hata nchi zina siri. Kati ya nchi na nchi, nchi ya Kenya ina siri zake na nchi ya Tanzania, na kuna nchi siri ambazo haitakiwi nchi jirani ijue. Lakini na serikali pia ina siri, na bunge pia lina siri, na mawaziri wana siri za president, za rais, na jeshi pia lina siri, tena huambiwa pia. Hata sisi msikitini, so kuna katiba au kuna kamati ya msikiti, ile ina siri, yanayoendeshwa msikitini huyajui. Kwa sababu ungejua kila kitu msikiti pia usingeenda na mambo yangeharibika. Lazima mambo mengine yaende kwa siri. Mwenyezi Mungu asema indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Yeye ana funguo za siri nyingi, ana mambo mengi ya siri, hakuna anayeyatambua isipokuwa yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Angalia siri za Mwenyezi Mungu, inna Allaha indahu ilmu saa. Inna Allaha indahu ilmu saa. Angalia Mwenyezi Mungu, hakika yeye peke yake ndo ana siri ulimwengu utavunjika lini, dunia itakoma lini, hata mtume hajui. Wayasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Wayasalunaka ani saa, wanakuuliza kiama kitakuwa lini. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, mwisho wake hasa kiama ni siku gani? Hebu tuambie. Lakini wewe hujui mwisho wa kiama, ila wewe tu ni mkhofishaji kwa yule ambaye anakiogopa kiama. Wewe hujui kitakuwa lini, lakini kimetajwa sehemu nyingi sana sana sana. Alqariyatu malqari'a wama adraka malqari'a. Jamani, kiama kiama nini kiama? Lakini wapi? Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja. Alama alama tu za kiyama. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat. Jua litakunjwa, sijui itakuwa hivi, kitakuwa lini? Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Jambo kubwa watu wanaulizana, wanajadili, lini sasa jambo hili, lini kitakuwa? Aya zote hizi, idha samau nshaqqat, idha samau nfatarat, mbingu itapasuka, itachanika, kitakuwa lini kiama sasa? Wannazi'ati gharqan wannashitati nashta wasabihati sabhan fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Wanapanga mambo gani? Yauma tarjufu rajifa tatbauha radifa qulubun yawmaidhin wajifa khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Siku hiyo nyoyo nyingi zitatetemeka, zitahofisha. Lakini ni siku gani sasa? Nataka tuijue. Faidha jaat at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Naambia tu jambo kubwa hilo, lini? Faidha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Zikaja mpaka katika hadithi wa matasaa, kiama kitakuwa lini Muhammad? Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa siri zake, inna Allaha indahu ilmu saa, peke yake tu ndo anajua kiama kitaanza lini. Usishangae kikawa kesho. Mwaka 2000 mimi ndo nilimaliza shule ya msingi darasa la 7 mwaka 2000. Ni mwaka ulikuja na hofu. Tulitangaziwa kwamba mwaka 2000 itakuwa mwisho wa dunia kama mnakumbuka, na kompyuta zote zitasimama, na tena kuna jiwe kubwa, ni sayari kubwa inashuka kwa kasi na kuja kufunika dunia. Ah, jamani, tunakuja kupondwa pondwa sisi. Kwa hiyo kila mmoja ponda mali kufa kwaja. Mwaka ule watu wengi Ulaya huko wapi walikula hasara sana. Mnakumbuka hii habari?
Kwa sababu wameambiwa kiama hicho, dunia hiyo. Watu mpaka watu wa dini nao japo wanajua Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini watu wapata kushakshik kidogo, hofu kidogo, inaweza ikawa kweli. Na watu wakazusha mambo mengi, kazaliwa huko China, ng'ombe anaongea, keki imechanwa imeandikwa katikati la ilaha illallah, mtoto kahadhini tumboni wa mwaka 2000, wallahi ni kufa ni kufa. Watu tukaogopa. Sasa unaona watu wengine wamekuwa maskini kwa kujua kiama tu kitakuwa lini. Sasa ili maisha yaende, Mwenyezi Mungu ili kalifanya liwe siri, asimpe hata mtume wake, pengine angeitoa siri siku moja. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa yunazzilu al-ghaitha. Siri nyingine ya Mwenyezi Mungu pia, habari ya mvua. Sio ule utabiri kwamba leo itanyesha, ile athari ya mvua, kama leo hii mvua itaua, italeta maafa, itakuwa na upepo mkali, itateketeza. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata usiende mbali, karibia miaka miwili au mitatu jangwani, mpaka watu wanaambia jamani, msikae jangwani huko. Tuliona watu walivyozama, watu walivyofilisika, waumini na wasiokuwa waumini wameteketea kwa sababu hawakuibashiri mvua ile itakuwa ya namna gani. Watabiri wa hali ya hewa wanabakia, tulisema mvua itanyesha, lakini itakujaje mvua hii? Hili nalo Mwenyezi Mungu ana siri. Ni jambo kubwa hili, mvua al-ghaith, siri ya Mwenyezi Mungu. Mwaka huu kama mtakuwa kiangazi, siri yake Mwenyezi Mungu. Mara ngapi tunakusanyika mpaka jangwani kwamba jamani, salatu istisqa, tukaombeni mvua, mvua haiji. Yeye Mwenyezi Mungu ndo ana siri yake, na hakuna yeyote anaweza akaileta mvua. Hili nalo akafanya ni siri Mwenyezi Mungu. Angalia umuhimu wa siri. Wayalamu ma fil arham, wayalamu ma fil arham. Tena pia yeye anajua yalobebwa katika matumbo ya kina mama. Wallahi Mwenyezi Mungu ndo anajua siri yake. Unambeba mtoto lakini hujui atakuwa mkamilifu wa akili au unazaa chizi. Ungekuwa unajua utazaa mwenda wazimu, ungekunywa dawa asizaliwe mtoto huyo. Ungesema balaa gani hii, shida gani hii? Ungekuwa unazaa mtoto ambaye atakuwa changamoto kubwa, ungeona umpotezee tumboni. Lakini utazaa mara nyingine teja, utazaa mara nyingine mtu atakayekuja kukuua. Lakini kwa sababu ni siri ya Mwenyezi Mungu, hata sisi wote tuliokuwepo hapa, mama zetu wamejua kubeba tu na baba zetu wamejua kupachika hizo mimba tu, lakini kinachokuja ni siri ya Mwenyezi Mungu. Sisi hata Mwenyezi Mungu kafanya siri ili to make it katika dua. Tuombe dua sana. Mwenyezi Mungu, nakuomba mke wangu ajifungue salama ya Rabbi, naomba unipe mtoto mwema ya Rabbi, bariki kazi yetu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, mara nyingine nipe mtoto wa kike, lakini hata ukinipa yoyote, lakini hujui mara wanakuja watoto mapacha. Wayahab liman yashau adhukura, mara nyingine atampa huyu mtoto watoto wa kiume. Wayahab liman yashau inatha, au mara nyingine akawapa watoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au akawamiksia akachanganya wa kike na kiume, na anayemtaka anamfanya aqima, tasa kabisa, mgumba kabisa, hazai na mtahangaika. Au unabeba unaporomosha, unabeba unazaa mayit, tena ishafika miezi 9. Wayalamu ma fil arham. Hili nalo akalifanya siri Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hata nafsi ya mtu haijui kesho itakumbana na balaa gani. Wallahi hatujui. Hivi sasa isha utamaliza salama, hata haujui, hujui kabisa kabisa kabisa, hujui. Ndio maana tunaingia katika misukosuko.
Bwana vipi, kaenda kazini kadakwa na polisi. Ilikuwaje? Ambia hata sielewi. Kweli wanaokwenda jela wote hawana makosa. Nilipita tu nikashangaa, nakamatwa, napigwa ngwala, nikapelekwa. Unabakia kusema mke wangu alinitoa na mikosi asubuhi, tuligombana, kanisababishia haya. Lakini sivyo. Hii nayo ili uendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Wakati mimi natoka na kuja nyumbani, nikasema natoka na usafiri wa pikipiki. Unajua Dar es Salaam hapa magari mengi. Nikasema wacha nimuombe Mwenyezi Mungu ili anisalimishe salama. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma nuzilla au uzalla au udhilla au udall au adhlima au udhlam au wajahala yujahala ala bismillah. Haya, natoka naenda msikitini. Kwa nini? Angalau nipate zile promise za Mwenyezi Mungu kupitia Mtume kwamba ukiomba dua hii utaenda salama, utarudi salama, kwa sababu siijui njia mimi, haijui nafsi itapatwa na jambo gani. Hili nalo Mwenyezi Mungu kaliweka siri. Unaona limenisababisha hapa nimekuwa na nanili na kunuti hapa, nimenyenyekea hapa, nimenyenyekea kumuomba Mwenyezi Mungu, nimejibidisha katika dua na yeye anapenda. Ndio maana akaweka mambo ya ghaibu pia siri. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hapo ndo pakubwa zaidi. Na haijui nafsi yoyote ardhi gani itafia. Wama tadri nafsun, na haijui kabisa nafsi yoyote bi ayi ardhin tamut, itakufa place gani? Hatujui wote. Anajua anyoshe mkono. Utakufa chooni, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Utakufa msikitini, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Utakufa hospitalini, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Utakufa chumbani mwako, Mwenyezi Mungu anajua. Utakufa kwa ajali, yeye ndo anayejua Mwenyezi Mungu. Utakufia wapi? Dar es Salaam hapa hapa? Au utafia mikoani huko? Au utafia nje ya nchi? Au utafia Maka huko? Na kila mmoja anatamani afie pazuri. Kila mmoja anatamani afie pazuri. Na hata kama ni pazuri, kama unapajua utakapofia pia usingeenda. Si ndio hivyo eh? Hapa msikitini si pazuri, lakini kama unajua ukiingia tu msikiti wa kwa Mama Chuchu, Israeli yuko pale in the corner na kusubiri pale. Utakuja msikitini hapa? Naambia mimi nikienda pale chali nishapinduka. Mimi pale kwa Mama Chuchu siingi hata siku moja. Tena ukivutwa hapo mlangoni itakuwa kelele, niacheni bwana, niacheni bwana. Kwa sababu ukiingia huko kwa Mama Chuchu wewe ndio kwa heri kabisa. Angalia siku moja watu wa dawa, kisa cha kweli, nafikiri kwa sijui Singida, wakamlingania mtu mmoja mlevi, mushrabul khamr, yashfutu sijala, alhashisha, anakula sana bange hizi, mtu wa madawa. Wakamfuata watu wa kundi, wakamlingania, akawaletea maskhara, akaambia nitakuja. Baadaye wakaja tena, mbona hujaja tena, twende msikitini, nitakuja. Baadaye wakamwambia sasa sisi tunaenda kusali magharib, salatul magharibi, tukimaliza we usije, tusubiri hapa hapa, tutakuja na vigoda vyetu, sisi tutakaa usikilize dawa. Wakaenda baada ya sala, wawili wakatoka. Walipofika, haya bwana, tumekuja, yale mazungumzo yetu ya msikitini tuongelee hapa. Subirini, twendeni huko huko msikitini. Twendeni huko huko msikitini. Wakaja naye msikitini. Alipokuja msikitini anasali, wanamtizama, ambia sasa tutaongea na wewe, mazungumzo yanaendelea pale, tia udhu pale, alafu sali pale, halafu sogea usikilize mazungumzo upate sala kidogo, huyu asali. Akaenda tia udhu, akarudi akasali raka ya kwanza, Allahu akbar, ananuka pombe, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Wallahi akawa yuko sijida, lakini sijida hii imechukua muda mrefu sana hii. Amiri wa jamaati asema, jamani muelewesheni, kamnyanyue, swala haichukui muda hivi, sijida muda wote.
Kunyanyuliwa bwana huyu ndo kesha kufa zamani katika sijda, kasha kufa zamani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, pahala ambapo tunapasujudu, aqrabu ma yakunu alabdu, hakuna sehemu inayomweka mja karibu na Mwenyezi Mungu, fahuwa sajidun, isipokuwa ni pale akiwa amesujudu sajidan lillah. Ni sehemu moja muhimu sana. Kila siku tunaomba Allahumma aqbidh ruhi wa ana sajidun, Mwenyezi Mungu toa roho yangu nikiwa ninasujudu. Wapi bwana? Utaenda kusujudia Muhimbili huko kwa vitanda. Mswaliina tunasali, imamu gani kafa kwa sijida? Hakuna, kafa mlevi. Ndo pale Mtume sasa anasema inna ahadakum fawallahu alladhi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamal amalu ahli aljannati fayadkhulunha. Mtume anamwapia Mwenyezi Mungu hakuna zaidi yake yeye. Anawezekana mmoja wenu akajipamba na matendo mabaya ya watu wa motoni mpaka mkasema ah, ama hichi ni kijukuu cha Ibilisi hiki, huyu akifa huyu huko akhera kuna kazi. Fayasbiku alaihi alkitab, muda mchache maandiko yakamtangulia akachange. Fayamal ahmalu amal aljanna, akaanza kutenda mambo dakika za mwisho ya watu wa peponi peponi. Mwezi mmoja tu, siku tano tu, nusu siku tu, kaingia msikitini, mara akafa na hali hiyo. Mtume asema huyu kishaingia peponi. Kwa hiyo ni kosa kumkatia mtu tamaa, ambie wewe wa motoni tu, wa motoni. Na pia ni maana na pepo shibri moja tu, yani ndo vijukuu vya mtume wenyewe sisi. Usiseme hivi. Mtume anasema tutizame mtu mwisho wake, al-umur bi khawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho. Umeondokaje ule mwisho wako? Ukisikia mtu hajafa hajaumbika, maana yake hatuja kuona mtenda ibada mpaka tukuone umekufa katika hali hiyo. Wangapi wameanza vizuri wakamaliza vibaya? Ilikuwepo mkoa nafikiri kama si Tabora, hasatan simulizi hili ambayo ilikuwa Tabora. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi wote na ummati Muhammad. Sasa Sheikh alikuwa katika mimbari ya siku ya Ijumaa akitoa khutba, amesema imma maudhuu khutbatin al-yawm inwanuha yaqul az-zina yurithu al-faqra wa qasra al-umr. Ama khutba yetu ya leo itazungumzia zina na liwat, vinaleta ufukara na umaskini, vinapunguza umri. Mada hii kama umezini msikitini unaona yeye mecha mtema kuni leo. Mada ilikuwa hot, lakini baada salatul jumaa akaondoka moja kwa moja ustadhi yule mpaka guest house. Alipofika guest house na mke wa mtu akastareheka, roho yake ikatoka juu ya kifua cha mwanamke mke wa mtu, akafa. She vipi? She hataharak, anakoroma kisha kufa. Na yule mwanamke kupumbazika na hofu ile kubwa, ashindwe kumtoa, anapiga kelele, analia, pata muhuma. Basi watu wakavunja mlango, kuna nini? Kumetokea nini? Akutwa shehe wetu kisha kufa juu ya kifua. La haula wala quwwata. Sasa tufanye nini? Tumpitishe nyuma nyuma huko dunia isione. Akazikwe juu kwa juu. Kafia juu ya kifua cha mwanamke zania, na yeye ametoka kutoa khutba katika mimbari ya Mtume Muhammad. Hatusemi kwamba ni muovu sana, lakini mara nyingi watu wajitahidi taa kwa sababu wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ukitaka kwenda kufanya machafu, ikumbuke aya hii kwamba maisha ni siri na maisha yana timing zake, hayaendi ovyo. Sema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi itafia wapi? Huku ninakokwenda ni sawa, lakini au ndo naenda kukaukia hapo na dunia ikanicheka. Fikiria sana hizi. Yani mimi nashangaa tena, nashangaa sana. Mtu huyo sio dakika 5, angalau short time, japo nao ni dhambi kubwa.
Sio short time, anaingia guest usiku mzima, tena analala. Hujui kulala huko ni nusu ya mauti, unaweza ukaondoka moja kwa moja. Mwingine wiki nzima anaishi guest house na mke wa mtu. Hii siri Mwenyezi Mungu hajampa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume angekuwa anajua atakufa lini, angetuambia ikishafika mwaka fulani na siku fulani, basi mtamuona Muhammad anaondoka. Alitaja ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mshaiona hadithi siku fulani nafa mie? Hakuna hata mitume waliopita. Wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kufanya ibada kubwa. Angejua mambo ni haya, si angefia Maka pale haram, lakini kafia nyumbani kwake Madina, ndani ya nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri zake, na sisi jitahidi sana ulimi wako utawakaf katika siri. Lakini leo maisha yetu hatuna siri. Mtu hutoa siri mpaka maradhi ambayo yako mwilini mwake. Mimi ni mwathirika wa VVU. Gazeti kila mtu unamwambia haya maradhi ya siri haya. Alafu watu mtaa mzima wakikunyoshea vidole unakasirika. Ambia yule jamaa kaumia, mumwangalie yule. Alafu shekhe, umenitangazia, umenitangazia. Ulijitangazia mwenyewe. Ficha siri hii. We kabisa story ya kupiga hii. Eh bwana, mimi kwa mke wangu ndo sijiwezi, shehe wangu, mwezi wa pili huu. Na huyu unayemwambia sio kwamba ni daktari anazo dawa, hapa unaishusha siri. Hasa hizi siri za majumba hizi mbaya sana hizi. Mtume sasa anasema asharra nas manzilatan yawm alqiyama, mtu mbaya kweli kweli siku ya kiyama ni mwanaume ambaye atakuwa faraghani na mkewe, au mke akawa faraghani na mumewe, kisha kila mmoja akaenda kuelezea faragha ile ilivyokuwa. Huyu ni mtu mshari. Na ndoa ambayo imesimuliwa isubiri maharibiko yake. Fantadhiru saa, sasa hivi tu itayumba. Maanake mtu ataamka, Sheikh, vipi? Alhamdulillah. Kwanza mke wangu mimi nimemkuta msichana. Jambo la pili anajua mapenzi. Jambo la tatu anaanza kuhadithia, anaporojoka tena yuko hivi. Na wakati watu tamaa yao kubwa wanawaza wanawake tu, tena kila mtu anatafuta mke mzuri. Basi hapa mtaani naweza nikasema mimi nina neema kuliko watu wote, mimi nina hulaini wa dunia, mimi mke wangu yuko hivi, yuko hivi. Si unamwona anavyopita? Si unaona hii simu inaingia, ananiita, ananiita, anapenda huyo, anapenda. Na wewe unasema anapenda, na kati huku kuna mwingine mke wake hapendi mpaka ambake. Sasa binadamu ana tabia ya kutafuta mambo mazuri yako wapi, lakini kwa sababu mambo ni siri hawayajui yako wapi. Sasa ushawaambia yako wapi, lazima wayafuate. Na hata wanawake nao, anamsimulia mume wake, siku mbili tatu anakuja rafiki yake anajitingisha tingisha pale, mara kashamuiba mume wake, mara keshaachwa na watoto, kaolewa rafiki yake. Wangapi washapenduliwa serikali zao hivyo? Shoga yangu kabisa, kumbe kaja hapa macho juu juu, anamtaka mume wangu. Yule mtu mbaya wewe, Yesu mbaya. Umesimulia mume wangu mimi sio bakhili, anatoa hela za matumizi. Mume wangu ajua kuvaa, mume wangu ajua kuniridhisha, alhamdulillah. Huyu mjane unamweleza mambo kama haya, asema ala, lazima pale nitakaa. Mambo mazuri yote ni siri. Nyie sadaka ya msikiti mnajua inakaa wapi? Si mkejua watu wangeshavunja. Hujui shida inatoa imani. Maana mara nyingine, leo nimekwama sana, Waislamu watanisame. Kile kibubu lazima niondoke nacho kile, alafu nitaomba toba. Aondoka nazo. Lakini kwa sababu maisha ni siri, huzioni hata siku moja. Vivyo hivyo pia watu wakiachana katika ndoa wanakashifiana sana. Kishfu sirr. Mbona umeachana na yule wife? Asimke yule, wala ile si bila ya kuoa. Kwanza nilivyomuoa tu shekhe nikafirisika, mimi sijui chochote, kumbe mwanga. Mwanamke mwanga yule.
Ndio hicho tu, mbali ya mwanga kanigombanisha na watu tele. Mbali ya watu tele, anatoa harufu yule mwanamke muda wote, si msafi, hajui kupika. Lakini baya za hiyo nimegundua sio mwaminifu, anansaliti afu mwizi. Shekhe, siku zote hizi umekaa naye hatukusikia hata moja baya. Leo siku mbili tu mmeachana, yote haya yanaanza kuja, yote haya unamchafua kila kona, yule si mwanamke, na tuone kama utaolewa, nitakuchafua. Unamsiliba, unamsiliba. Halafu pengine baada ya miezi 5 6 umekosa bibi wa kuoa, naye kakosa mume wa kumuoa, familia inakaa, mnaanza kumisiana, hasira ishaisha, bora tulee watoto wetu tu. Hata mimi sipendi kuzaa huku na huku, itakuwa changamoto, nitanyanyasiwa watoto wangu, basi na tuishi pamoja. Unaanza kuja kutusumbua msikitini, Sheikh, tufanye tu tuyamalize, nitaka kuoana na yule mtaraka wangu, tutiliwe fatha, ndoa ipite, mambo mepesi, si tutakuozesha. Lakini huyu utashikana naye mikononi, huyu upite naye barabarani, hata ukipita naye tunajua yule mwanamke mzinzi yule. Ukipita naye jamaa karudiana na mwanga yule, tayari ushafichua siri. Tena hasa kwa wanaume ina nafuu, wanawake wanawachafua watalaka wao, aibu thumma arun thumma arun, wanazushiwa mambo hayapo. Mbona umeachana na yule ustadhi? Ustadhi atakuwa yule yule ustadhi mbaya yule, kwa kufanya liwatu yule, namkatalia, nalazimisha, nikamwambia nikome, ndo tukavunja ndo, afu analia kidogo. Sasa miaka 30 yote hajataka liwati, isipokuwa hizi siku za usoni hizi ndo umekataa. Muongo mkubwa we. Wacha kumchafua baba wa watu, unapata dhambi. Riziki ndo ishaisha. Baba yule mpigaji ana mkono, pengine hajai hata kumpiga hata siku moja. Yule hafanyi kitu mpaka ashauriwe na familia yake. Bakhili kama yule, hataki hatafanya kazi, hana upendo na watoto, yupo kadha kadha. Mwanaume mzima mshirikina, tena na mganga wake akanambia niache. Hayuko romantic, hana mapenzi, si mtu, si mwema. Watu wakamchukia mtu bure. Halafu mwanamke wewe leo ushaya sahau yote, wanasema mimi nataka kurejeana na mume wangu, sitaki kukashifiwa na kila mwanaume, narudi kwa ajili ya watoto. Hata si kwa ajili ya watoto, unajua yote umemzushia. Sasa mnarudiana, mnaalikwa harusi. Sasa utaenda naye harusini kwenye stage, mwanaume huyo ushamchafua. Maana watu wote wakiona mlawitiji huyo kisha hapita, angalia hana heshima tena, hawi mume bora kwako. Ishara za kupendana ni kila mmoja kumuintroduce mwenziwe kila pahala. Unasikia fahari huyu ni mke wangu, unasikia fahari huyu ni mume wangu. Lakini kwa sababu huna siri wewe, tayari ushavujisha siri na ushazua, ni hatari. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kuhifadhi siri zake, hata mambo ya mume vipi. Lakini jambo la pili, hata ashinde zake, shauri yake, ajitahidi sana ulimi wake uzuie asitaje siri za watu. Asitaje siri za watu, kwa sababu mtu anayekashifu siri za watu anaharibu maisha ya watu, hata hasa mambo yasiokuhusu, hata ukiyaona yaache. Nimepita hivi, kwa hiyo nimemwona yule mzee anayeshika sadaka kasimama na mwanamke pale, inakuhusu? Huwezi kumezea jambo, we pita, waache na mambo yao bwana. Lakini kuna watu anasubiri mpya kila siku, likifika tu unazo data, msogea huku wewe, njoo nikuambie nini uniambie. Mtu mbea ni mbaya, mtu asiokuwa na siri. Mmoja kamwona imamu atoka kichakani anafunga flies yake, susta zipo, inna lillahi, imamu kazini, la haula wala quwwata. Hata watu wasijisaidie. Hizi habari umezipata wapi wewe? Huna siri, huna siri. Na ndio maana watu wanakujua una mshipa. Ndio maana hata mtu akiwa daktari au akiwa ustadhi, jamii inamfuata, inatakiwa mumchague mtu mwenye siri. Miongoni mwa sifa za kidaktari pia mtu awe na siri.
Kama hana siri huyu hafai. Hata shekhe akiwa hana siri hafai. Ukimhadithia jambo lako ashapata mawaidha. Innal hamdalillah. Maradhi jamani siku hizi. We shekhe gani una siri? Na utamjuaje mtu hana siri? Ukiona anakuletea habari nyingi, kidogo tu ashaanza kukusimulia, mkwepe. Yani ukimwona mtu anakuletea siri siri, hata yeye mwenyewe atatoa siri yako. Usithubutu kukaa naye karibu kabisa. Akikwambia nataka nikuambie, ambia hii itakuwa faida kwako inshallah. Hata sitaki uniambie yanakuhusu shekhe, ambia sitaki kabisa, nafungia masikio, usiniambie. Unajua Nabii Allah Ibrahim ni mtume wa Allah na mwanae Nabii Allah Ismail ni mtume wa Allah, lakini alimuhusia siku moja amwache mke wake kwa sababu hana siri. Kuna tabiiyati mmoja mwanae aliolewa, alivyoolewa akaambia, na kuhusia mambo 10, fakhudh minni khisalin 10. Huko unakoenda kwa mume ilitakiwa upewe mwongozo, chukua kutoka kwa mimi mama yako mambo 10, na kila moja nakupa na faida yake. Akaambia jambo la mwanzo, ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa. Huyo mume we humjui, ndo mara ya mwanzo. Miongoni mwa sifa tano wanaume wana tabia kuanzia uchumba, kuna vitu vitano mwanaume huwa anavisachi kwa mwanamke, na wengine hawaolewi kwa sababu vitu hivi hawana. Jambo la mwanzo, mwanaume huwa anamtizama mwanamke ambaye ana matumizi mazuri ya pesa. Mwanaume yoyote hampendi mponda mali, na saikolojia ilivyo, mwanaume hata awe nazo hapendi mwanamke anayeombaomba sana. Ukisoma history za Waarabu kabla al-Islam, yadfununa banatihim wa hunna hayya khashyat al-ari wal-aib, walikuwa wakiwaua watoto wa kike kwa sababu wanasema mwanamke hana faida, ana faida mbili, nazo ni khusranu mubin, hasara tupu. Faida yake ya mwanzo, asubiri watu wakifa alie, na kweli msibani mwanamke analia, hii faida gani? Asema faida ya pili, kila kitu, naomba mafuta, naomba hela, naomba hiki, omba omba wanawake. Mwanaume anapenda kutoa mwenyewe, hapendi kuombwa. Sasa mwanaume akiwa katika hali ya uchumba anamtizama mke wake mtarajiwa, akimwona mbadhirifu katika pesa, hamuonei huruma katika pesa, huyu hamuoi. Wanatoka hasemi, wanakwenda auti, niletee chipsi, niletee nini, bebi niwekee vocha 10,000, naomba nimtumie mama yangu 50,000. Bebi shida ishaisha. Lakini tayari ashapiga simu na moyo wake, ambia umeliona jitu hili hapa, sijamuoa hivi, ukimuoa hii itakuwa ATM, tutafirisika. Jamani, kweli si kweli? Hela ngumu. Tena mwanamke asokupenda hana huruma katika mali yako, anaponda mali hatari, hana kinaya. Umeelewa vizuri? Lakini mwanamke anayekupenda ana shida mpaka unamkemea wewe, mbona huombi pesa? Mbona mambo yanaharibika? Anaogopa kuomba pesa. Lakini asiyokupenda, gesi imeisha, pempasi za mtoto siku mbili, pempasi zishaisha, la haula wala quwwata. Wewe utakuja kuniua nkuwe nini? Hamchungi mtoto, mara kavunja hiki, kaharibu hiki, simu imeungua. Vipi? Atalipa babake, hamna shida, atalipa babake. Hili ni jambo wanaume wanalitizama sana. Lakini jambo la pili pia wanamtizama mwanamke anayependa ndugu zake. Akiwa mchumba yako utasafiri naye, twende kwa mjomba, twende kwa bibi, twende kwa shangazi. Alafu anakutizama interest yako na ndugu zake. Hata hujamuoa utamwona anauliza, vipi mjomba anaendeleaje? Huyu mchumba huyu, twende tena tukamuone mjomba. Huyu mwanamke huyu muhimu sana, twende kwa mjomba bwana.
Lakini mwanamke huyu unaona kimya, hata ukiwa naye ukiambia twende kwa ndugu zako, bwana kufanya nini bwana, tujenge maisha yetu, twende wapi wapi wapi. Hivi ni vitu ambavyo mwanaume anavitizama. Viko vitu vitano, viko vitu vitano tutakuja vitaja kwa sababu sio maudhui yetu. Sasa mama huyu anamuhusia binti yake, ambia ishabihi bilqanaa, andamana na mume wako kwa kutosheka, ujitahidi uwe mwenye kutosheka, wa husni sam'i wa taa, tena uwe msikivu na uwe mwenye taa kwa ajili ya mume wako. Mwanaume hampendi mwanamke kiburi, afu anampa faida zake. Fi husni sam'i wa taa fa inna fil qana'ati rahatul qalbi. Anaambia katika kutosheka kuna upa raha hata we mwenyewe moyo wako, usiwe na tamaa. Ukiwa na tamaa huna raha. Kila anayekuja unatoa macho mbele, nani kaja? Mdogo wako. Akipewa chochote kidogo ambia unatoa sana pesa, naona unatoa tu, kwani zako? Unanuna hata mtu akisaidia ndugu zake, zako hizi koma we. Hataki hata asaidie ndugu zake, mijitamaa kiasi gani hichi? Wa fi husni sam'i wa taa mardata rabbi. Lakini pia katika usikivu na utiifu hakumridhishi mume wako tu, hata Mwenyezi Mungu anaridhika. Lakini katika mambo ya mwisho alomuhusia akamwambia, wala tufshina siratahu, usitoe siri ya mume wako, usitoe siri ya ndani ya mume wako. Ikiwa utatoa siri ya ndani ya mume wako, utakikwaruza kifua chake, utatia chuki katika nafsi yake. Usimtolee mwanaume siri, hii ndoa itakufa. Na mwanamke ambaye hana siri si mwanamke mwema. Ndo hapo Nabii Allah Ibrahim siku hiyo anamtembelea mwanae Ismail. Ismail keshao hapo, lakini bado hajaenda kumtambulisha mke wake kwa mkwe wake. Alipofika pale akamkuta mke wa Nabii Allah Ismail. Ismail kashatoka. Aya bibi, vipi hali zenu? Ambia alhamdulillah. Mumeo yupo? Ambia katoka leo siku ya pili kaenda kutafuta, unajua maisha magumu hapa hata hajaulizwa. Hata hajaulizwa. Mwanamke yule akaeleza siri za nyumba. Nabii Ibrahimu akamwambia basi mumeo akija mwambie mambo yote magumu kwa sababu ya kizingiti cha mlango. Akija mwambie aking'oe, mambo yatakuwa mazuri na maisha yatakuwa mema. Alivyorudi usiku ule, ambia alikuja hapa mzee, nikamwelezea maisha yetu. Alikuuliza? Ambia hapana, niliona tu nimwelezee mume wangu hali zetu sisi zinaonekana, sisi tuna shida, sisi masikini sisi. Kwa hiyo mzee huyo akakwambiaje? Akasema eti tung'oe kizingiti cha mlango, hata sijamuelewa. Nabii Allah Ismail akatambua hekima hizo za baba yake, akamwambia huyo ni babangu mimi, na kusema nitoe kizingiti cha mlango kaniamrisha nikupe talaka, hunifai, unaniaibisha, nenda kwenu. Akamwacha mkewe, akaja kuoa mke wa pili baadaye. Alivyooa mke wa pili bado mambo si mazuri, akatembelea kule nyumbani Nabii Allah Ibrahim. Lakini safari hii mke yule akaulizwa hali zenu, asema alhamdulillah, nahnu fil khair, sisi tuko vizuri, maisha namshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema mume wako akija mwambie kizingiti cha mlango akiongezee misumari kiwe madhubuti. Anakuja amwambia kaja babu, hata simjui. Anaambia kizingiti kiwe vizuri. Asema huyo ni baba yangu, na kaniamrisha nisikuache mke wangu, unafaa sana, hutoi siri za ndani, hutoi siri za ndani. Ni muhimu sana wake zetu tuwaambie pattern ya maisha yetu ni siri zetu. Tusitoe siri za watoto wetu, tusitoe siri za wenza wetu, na tusitoe siri za watalaka wetu. Maisha hayasemwi, yawe mazuri yawe mabaya. Uone hata baadhi ya ndoto pia zinatakiwa ziwe siri ili zipate kufanikiwa kufungua maisha.
Kwa hiyo siri ni kitu cha umuhimu sana. Kila mmoja ajitahidi kuhifadhi siri, ajue siri ndo utu wake, na siri hazijaanza kwake. Mambo ni siri, na wewe usimchague rafiki asiokuwa siri. Ndio maana katika kuoa kuna mambo mengi sana. Hasa wewe umuoe mwanamke ambaye hana siri, si mtihani mkubwa huo? Siku ukilala na njaa unasikia mpaka kwa baba mkwe. Wako baadhi ya watu wana matatizo mpaka anaogopa mke wake, anasema da, huyo mke wangu sasa hivi tu nitaaibishwa, sasa hivi tu. Na unasikia simu huko mkoani, wewe utaka kumuua huyo mtoto, nasikia hamjala, kumbe mmechelewa tu. Awe na ustahamilivu, awe na siri. Nilikuwa zamani na dada yangu mmoja. Huyu dada yangu siku moja aliniudhi sana, lakini nilikuwa mdogo, sijui maisha nini. Kipindi hicho amepitia maisha magumu, yuko pamoja na mme wake. Niliishi na wao, kwa kweli hali ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mpaka kula ni mara moja tu. Sasa alikuja uncle wetu kutembelea, akaja na gari yake, taksi yake. Alivyokuja uncle, najua sisi asubuhi hatujanywa chai, mchana hakieleweki. Nikasema sasa uncle kisha kuja hapa, si tunapona. Kaja kutembelea. Alivyokuja tu yule dada kakimbilia dukani, kaagiza, nakumbuka soda ya Mirinda, akamletea baridi. Ambia anko karibu. Ambia anko maisha yenu vipi? Ambia wallahi mazuri, murwa kabisa. Nikamwambia mwambie hatujanywa chai asubuhi. Ambia ole wako uthubutu. Na uncle yule akatuacha na njaa na uwezo wa kusaidia, so hakujaoneshwa ile picha ya shida ndani yake. Angalia wanawake hawa, angalia hali hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamstiri kwa njia yake. Kwa hiyo siri ni kitu cha umuhimu sana. Kuna baadhi ya matatizo sio ya kuyafumbia macho, kama ni mambo ya kutatua yatatuliwe, lakini kwa njia njema. Lakini mambo ambayo yanakupasa wewe kuyafanya siri, basi yafanye siri. Na yale mambo ambayo hayakulazimu kuyasema, hasa ya watu, usiyaseme. Siku moja utakuja kufedheheka. Wanasema afadhali ulaumiwe, kwa nini hukusema? Si uliona, kwa nini hukusema? Mimi rafiki yako, unaona mke wangu anachukuliwa, hata usemi katiwa kwenye taksi mfano wake, waliyadhu billah. Usemi ndugu yangu, mimi na wewe tunafanyana roho mbaya. Utapata cha kujitetea kwamba nilikuwa naogopa kukugombanisheni ndugu yangu, kuonekana mimi fitna tena, nilitamani lakini tanzi ya wapi? Kuliko ukaanza kusemwa kwa nini umesema, ulisemea nini, uliyaona wapi? Hapana, mimi niliona mke wako. Hata kama we inakuhusu nini, inakuhusu nini, ungenyamaza vile vile, utaonekana huna maana. Siri. Kwa hiyo watu wajitahidi kuwa na vifua, wajitahidi sana, wataona na heshima maisha itakwenda. Wallahi ladhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kamteua, manake Mtume alikuwa kila sekta ana mtu wake. Alikuwa na komedi wake, mchekeshaji wake mwenye kufurahisha, anaitwa Kharbako ibn Amr Dhulyadain. Lakini pia alikuwa na sahafiju, waandishi wake, makatib. Lakini pia alikuwa na Hasan ibn Thabit, mshairi wake. Lakini pia alikuwa na Hudhaifa al-Yaman, msiri wake. Alikuwa hatoi siri ya Mtume hata kwa bahati mbaya, hakupi hata ile intro kidogo, hakupi. Alikuwa na siri, alikuwa na siri. Kwa hiyo kuna siri zingine hata ahli zake hawaambii, ili maisha yapate kwenda. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ana siri, Mtume ana siri, serikali ina siri, we siri yako ni ipi? Basi zinduka, maisha yanaendeshwa na siri nyingi sana. Na hata kama umemuoa mtu ukamkuta na mapungufu kadha wa kadhaa, iwe ni siri yako. Ukimstiri ni jambo moja kubwa sana. Usimkashifu, usiseme nimevumilia mengi, hakuwa na uzuri. Iwe siri yako. Iwe mtizame mzazi wake Imamu Abu Hanifa, alichaguliwa wanawake watatu, Sughra au Kubra, Kabir wa Akbar.
Binti mdogo wakati wakati na wajuu. Akamwambia huyu mdogo mrembo, mrembo kweli kweli, lakini ana utoto mwingi. Huyu wa katikati mrembo, lakini hajatulia, hana adabu. Huyu mkubwa ametulia, mcha Mungu, ana ilmu, lakini jicho lake moja chongo. Umeona mtihani huu? Unataka yupi mzee? Sasa kale kadogo kale ambako utoto utoto nitacheza nako. Ambia si kheri, mchukue yule mwenye chongo. Ambia salala yule. Ambia ndio. Sasa watu wakiwaheshimu mashehe wao, ashemi naona bora hapana, chukua huyu ndio kheri yako. Akaenda kuchukua zigo lile na kawaona wote, aisee, kila saa roho yake aisee, huyu huyu akufai wewe, utaharibikiwa dini yako wewe, chukua huyu wa hivi. Ambia la haula wala quwwata. Fataha, ndoa imepita. Usiku kalala na mkewe, alipomaliza tukageukia ukutani. Mwanamke naye anamwangalia na lile jicho lake chongo, vipi unipendi? Hajibu. Ulilazimishwa na kuuliza, ndo ushanioa sasa. Na kuna wanawake wengine wanang'ang'ania, si mchezo. Kwani kulivyokucha alikaa pale mazima, kahama mji. Unaona mchezo nini? Miaka tele hakurudi. Miaka ya mbele anarudi katika mji wake, akaona kuna mwanachuoni mkubwa anatoa dawa. Akasikiliza, akasema, wallahi sikuamini kama mji wetu ungetokea watu kama masahaba. Mwanangu wewe umesoma, sisi ndo enzi hizo matabiina, tumeona ona wazee wetu masahaba. Kumbe ametokea mwanachuoni mkubwa katika huu mji. Asante sana kijana, asante. Kisha akaanza kutafuta mtaa wake, nyumbani kwake, akaambia nyumba yako hii hapa. Alivyofika kule nyumbani, anamkuta mke wake chongo hajafa. Mke wangu, umerudi mume wangu, uliniachia mtoto fulani, njoo. Kutoka yule mtoto anamkuta ndio yule shekhe alokuwa akidarsisha msikitini. Naambia huyu ndio kheri yako. Lakini huko alikoenda, alienda kutafuta maisha. Vipi? Anafaiti maisha wanangu wale. Hakutoa siri kwamba mimi nimemkimbia chongo. Siri yameihifadhi. Kwa hiyo tukome hapa Waislamu, tumeiba dakika 2. Darasa letu leo unwani yake ilikuwa inasema kila mmoja ajitahidi kuhifadhi siri. Siri za watu, aibu za watu, na ukihifadhi siri na Mwenyezi Mungu na wewe atakuhifadhi. Na tukasema unwani asoweza kuficha siri zake mwenyewe na hawezi kuficha siri za watu za jamii, hafai ndani ya familia wala nje ya familia. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus.